Katika Uislamu, tabia njema ni sehemu muhimu ya imani. Tabia njema ni sehemu muhimu ya imani. Ina maana ya kwamba imani ya Muislamu haiwezi kukamilika bila Muislamu huyo kuwa na tabia njema. Kwa unapozungumzia mtu ana tabia njema, maanake anaishi kwa mujibu wa Qur'ani. Tukisema mtu ana tabia njema, maanake anaishi kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu Qur'ani ndiyo kitabu kilichofundisha tabia njema. Lakini tabia hizo njema zilizofundishwa ndani ya Qur'ani zimekuja kufafanuliwa na kuelezwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa tabia njema inaanzia kwenye mahusiano mazuri kati yako wewe na Mola wako. Hatuwezi tukasema wewe una tabia njema alafu tabia yako njema iko kwa watu lakini hufanyi ibada. Tabia yako njema iko kwa watu lakini huswali. Tabia yako njema iko kwa watu lakini Ramadhani ikifika hufungi. Tunasema una tabia njema lakini unatembea uchi, huvai stara. Kwa tabia njema inaanzia kwenye mahusiano kati ya mtu na Mola wake. Namna gani ambavyo wewe unaishi kwa mujibu wa namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Ina maana kwamba uhusiano wako na Mwenyezi Mungu unatakiwa uwe bora zaidi kuliko uhusiano wako na binadamu wenzako. Vipengele vya tabia njema viko vingi, lakini mimi nitawatajieni 10 na nitavifafanua 5. 5 vilivyobakia nawachia homework, mtaenda kuvitafuta wenyewe. Kwa nitawatajia vipengele vingapi? 10, lakini nitavifafanua 5. Tuanze na kipengele cha kwanza, uaminifu. Amana, yaani kuchunga amana. Unapozungumzia uaminifu, unahusisha kutimiza ahadi na nadhiri, kwamba ili tukuite wewe ni mwaminifu, basi unapoahidi utekeleze nini? Ahadi yako. Kwa sababu kutimiza ahadi ni katika sifa kubwa na muhimu kwa muumini. Na usipotimiza ahadi unatoka katika sifa ya uumini, unaingia kwenye sifa ya unafiki. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ayatul munafiq thalatha, alama za mtu mnafiki ni ngapi? Ni tatu. Ya kwanza, idha hadatha kadhaba, anapozungumza anaongopa. Ya pili, wa idha waada akhlafa, na anapoahidi hatimizi. Na tatu, wa idha tu'mina khana, na anapoaminiwa anavunja uaminifu. Anaaminiwa yeye anafanya khiana, anakwenda kinyume na wale watu ambao wamemwamini. Kwa Muislamu anatakiwa kuwa mwaminifu, kwamba watu wanapomwamini basi yeye asihini ile amana aliyoaminiwa. Lakini uaminifu unakwenda sambamba na mtu kuwa mkweli. Huwezi kuwa mwaminifu kama wewe ni muongo. Huwezi kuwa mwaminifu alafu wewe ni mtu wa kupindisha pindisha mambo. Uaminifu unakwenda pamoja na ukweli.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipewa jina la As-Sadiqul Amin, mkweli na muaminifu. Ina maana kwamba ukweli na uaminifu ni vitu vinavyokwenda pamoja. Huwezi kuwa muaminifu alafu ukawa muongo, na huwezi kuwa muongo alafu ukawa muaminifu. Yaani watu ambao sio waaminifu wengi ni waongo, waongo, waongo. Kwa ukishajiona wewe ni muongo muongo, basi hutoishia kwenye kupoteza sifa moja tu ya ukweli, bali utakwenda pia kwenye kupoteza sifa ya uaminifu. Lakini uaminifu unakwenda sambamba na kutunza siri za watu. Siri ya mtu ni amana. Anapokwambia mtu jambo lake, akakwambia hili ni siri, nimekwambia wewe tu, nimekushirikisha wewe tu, naomba unihifadhie hii siri yangu, basi ukiitoa umepoteza uaminifu. Huyu mtu hatokuamini tena, hawezi tena kukwambia jambo lake muhimu, hawezi tena kukupa siri yake. Mimi na anti yangu mmoja, yeye ukimwambia jambo anakuuliza, ili jambo unaoniambia ni siri ama sio siri? Hilo ndo kuniambia hilo ni siri ama sio siri. Ukimwambia ni siri, anakwambia usinambie. Ukiondoka tu, atakayekuja baada yako mie nitamwambia. Mie kifua sina, friji langu haligandishi. Sasa ukiwa huwezi kutunza siri za watu, ushapoteza sifa ya nini? Ya uaminifu. Ina maana watu hawatokuamini, watu hawatokuambia vitu vyao, mtu hatokuja kukuomba ushauri, sababu unajua akikuomba ushauri juu ya jambo lake, we utamwambia mtu mwingine. Yaani watu wote wajihisi kwamba nikienda kwa fulani niko safe, nikimwambia jambo langu atabaki nalo, nikimpa kitu changu aniwekee ataniwekea, nikimpa amana yangu anihifadhie nitaikuta ikiwa salama, sitokuta ameidokoa dokoa, sitokuta ameitumia alafu siku naihitaji ndo ananiambia uniwie radhi bwana, zile hela zako nilizitumia lakini nitakulipa. Aka, kwani mie nilikupa ili uzitumie? Nilikupa unihifadhie ili nitakapozihitaji wakati wowote basi ziwepo. Hakuna sifa muhimu katika tabia zilizokuwa njema kwa Muislamu kama kuwa muaminifu. Ama kipengele cha pili cha tabia njema ni heshima. Kipengele cha pili cha tabia njema ni heshima. Heshima inahusiana na kuthamini utu wa watu wengine. Heshima inahusiana na kuthamini utu wa watu wengine. Huwezi kujiita kwamba wewe una heshima alafu huthamini utu, huwathamini watu wengine. Unaiangalia nafsi yako wewe tu peke yako, unajiona wewe ndiye bora na wengine hawana maana yoyote. Wewe utakuwa huna heshima. Lakini pili, kutodharau watu. Huwezi kusema wewe una heshima alafu unadharau. Unajiona wewe bora kuliko wengine, unajiona wewe ni mzuri sana, unajiona wewe umetoka katika familia fulani, unajiona wewe keki, wenzio half keki. Huko ni kukosa nini? Kukosa heshima. Mtu mwenye heshima hadharau mtu, hadharau mkubwa wala hadharau mdogo, wala hadharau anayelingana naye. Anawachukulia watu wote kuwa ni sawa.
Ukijiona wewe huyu unampa heshima, huyu unahumpi. Mwalimu anakusomesha darasani ndiye unayemheshimu, asiyekusomesha humheshimu. Wewe haupo katika watu wenye nini? Wenye heshima. Mwalimu wako anapita na mzigo wake, wala humpokei, unamdharau. Mwalimu anakuelekeza jambo, we umemshikia kiuno, ni dharau. Mwalimu anakusemesha kitu, au matron au patron au mtu yoyote pale shuleni, alafu wewe unamjitikisa tikisa hivi, hiyo ni nini? Ni dharau. Au unamtazama, unamshusha, wanasema unamwangalia kuanzia juu mpaka chini, hiyo ni nini? Ni dharau. Na mtoto wa Kiislamu mwenye heshima huwa hamdharau yoyote. Wedha huyo mtu umemzidi kwa chochote kile, huna haki ya kufanya nini? Ya kumdharau. Lakini kuheshimu wengine kunahusisha vile vile kutodhihaki watu. Yaani usiwe na tabia ya kudhihaki watu. Kwa vile wako hivi, wako hivi, wako hivi, basi unawafanyia dhihaka. Unamfanyia kitu ambacho kitamfanya yeye ajisikie vibaya. Hiyo si katika mwenendo mwema wa binti wa Kiislamu. Binti wa Kiislamu anapaswa kuwaheshimu wengine, na sehemu ya kuheshimu wengine ni kutokuwadhihaki. Lakini kingine ni kusikiliza na kuthamini mawazo na hisia za wengine. Kusikiliza na kuthamini mawazo na hisia za watu wengine. Usijione kama wewe ndio una mawazo mazuri. Kuna watu wana mawazo mazuri kuliko wewe. Na hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoumba. Aso hili ana lile. Unaweza ukamuona mwenzio ana mawazo mabaya kwenye kitu fulani, lakini akawa na mawazo mazuri kwenye kitu kingine. Kwa hiyo Muislamu ambaye ana heshima huwa anasikiliza kwanza. Mtu anapomwambia hamkati, anamsikiliza mpaka mwisho ili aweze kumwelewa, na baada ya kumwelewa anathamini kile yule mtu alichokieleza. Anapotoa mawazo yake anayasikiliza kwa umakini, kisha anapima yale mawazo. Kama yale mawazo yeye anayaona hayako vizuri, basi atamshauri kwa lugha iliyokuwa nini? Iliyokuwa nzuri, na sio kumwambia ha, ndo umeongea nini? Ndo ujinga gani huo uliongea? Ndo upuuzi gani? Yaani mimi nilifikiri mtu wa maana, kumbe huna maana yoyote. Mimi nilifikiri una mawazo mazuri, mawazo yako kijinga jinga jinga jinga. Hivi wewe mtu akikwambia hivyo utajisikia vizuri? Kwa tunapaswa kuthamini, kusikiliza na kuheshimu hisia na mawazo ya watu wengine. Na tujue kwamba kila mtu Mwenyezi Mungu amempa talenti yake ambayo mwingine hana. Ukijiona wewe ni best katika jambo fulani, basi jua kuna mwenzio ni best katika jambo jingine. Kwa hiyo unatakiwa kuheshimu mawazo ya watu, kuheshimu hisia za watu. Hiyo ni alama ya kwamba wewe unaheshimu wengine. Lakini katika heshima vile vile kuna kuheshimu wazazi, kumheshimu baba na mama. Wao ni wazazi, wao ni watu wenye thamani, wao ndio sababu ambayo Mwenyezi Mungu amekuleta wewe duniani kupitia wao. Kwa unapaswa kumheshimu baba na kumheshimu mama. Kuna watoto hawaheshimu wazazi wao. Anaongea na mzazi wake kama vile anaongea na mtoto mwenzie. Anamkomandi mzazi, anataka yeye hicho hicho ndio mzazi afanye. Siku moja nilimtia mtoto mmoja kibao. Mimi huwa sipendi kupiga, lakini kuna siku nilijikuta nishamlamba yani. Mwanafunzi wangu mmoja hivi kaomba simu yangu kuongea na mzazi wake. Kwa hiyo anaongea hapo, mimi nimekaa hapa. Sasa sijui kamuomba nini huko mama yake.
Mama akamwambia sina mwanangu, usubiri basi kidogo, Allah akinijalia nitafanya nini? Nitakupatia. Akabasi kama ulijiona zalia nini? Kama ulijiona huwezi kunihudumia, ulinizalia nini? Yaani ishtukia tu nishamlamba shwa. Ha, mada umenipiga nikaba tena nitakuongeza chengine. Tena haraka sana muombe radhi nani? Mama yako. Maneno gani hayo unayomwambia mzazi? Kama ulikuwa huwezi kunihudumia umenizalia nini? Kwa tunapaswa kuwa watiifu, tunapaswa kuwaheshimu wazazi wetu no matter what. Hata huyo mama au baba awe na madhaifu kiasi gani, bado wewe unatakiwa umheshimu. Hata kama huyo mama ni baba hana maadili yaliyokuwa mazuri, mzazi hajibishwi, mzazi hapandishiwi sauti, mzazi haguniwi. Ah, mama naye bwana. Mzazi anakwambia, anamwambia, huo ni utovu wa nini? Wa adabu. Na ni kukosa heshima kwa mzazi wako. Kwa katika heshima ni pamoja na kumheshimu mzazi. Katika heshima vile vile ni kuthamini tofauti. Kuthamini tofauti. Kwamba kuona kwamba we are different. Na kila mmoja ana namna yake ambayo Mwenyezi Mungu amemuumba. Kama nilivyosema mwanzo, asohili ana lile. Kuna watu wanadharau wenzao kwa sababu wao Mwenyezi Mungu amewapa akili kuliko ya wenzao. Kuna watu wanadharau wenzao na hawathamini wenzao kwa sababu wao wazazi wao wana uwezo mkubwa wa kiuchumi na wenzao wazazi wao wana uwezo mdogo. Basi anamdharau mwenzie, anampuuza, hataki kusoma naye, hawezi kukaa naye karibu. Unakuta wenyewe wanajiita macheba, wanakaa macheba kwa macheba watupu. Macheba ni wale wenye akili kubwa, wale wenye uwezo mkubwa wa kiakili. Alafu wale wenzangu na mie wanaachwa wenyewe. Huo sio Uislamu. Vile vile katika heshima ni pamoja na kuwa na adabu. Katika adabu ni pamoja na kuwa na lugha nzuri, kuongea na watu kwa lugha iliyokuwa nzuri, lugha yenye staha, na kutotumia lugha chafu kumwongea na mwenzio. Kuna watu wana matusi, wana midomo michafu kama choo. Yaani akitamka neno huwezi kulisikiliza mara mbili. Wana maneno ya fedheha kabisa, wana maneno ya kejeli, wana maneno yasiyokuwa na adabu. Hiyo si katika sifa ya binti wa Kiislamu. Lakini pia kuzingatia ratiba. Kama ratiba inasema saa fulani mpaka saa fulani tunafanya kitu fulani, basi ifuate. Hiyo ni sehemu ya mtu kuwa na heshima. Ama kipengele cha tatu ni uvumilivu. Subra. Subra inahitajika sana katika maisha ya kidunia, kwa sababu maisha ya kidunia ni mtihani. Inawezekana kabisa katika harakati hizi za maisha ya kidunia Mungu akakupa mtihani wa kuondokewa na mzazi. Unatakiwa kuwa na nini? Kuwa na subra. Ukapewa mtihani wa kuondokewa na wazazi wote kwa siku moja, inahitajika nini? Subra. Ukapewa mtihani ya wazazi kuharibikiwa katika maisha. Mlikuwa mna maisha mazuri, ghafla Mungu kaleta mtihani, maisha yakadondoka kabisa. Panahitajika nini? Subra. Maisha haya ya kidunia yanahitaji subra sana, kwa sababu hakuna anayejua kesho itakuwa nini. Nakumbuka kuna kijana mmoja alikuwa mwanafunzi katika hii shule yetu. Yule kijana alikuwa na dharau sana, kwa sababu mzazi wake alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kiuchumi.
Alikuwa anaweza akamkuta kwa mfano mwalimu labda kama hivi ameweka simu yake hivi, anaichukua ile simu anaanza kuikagua hivi, anaiangalia. Yani madam, yani unatumia nini sijui Tecno. Yani mwalimu mzima unatumia Tecno. Yani natamani mimi baba yangu akununulie iPhone. Yani mwalimu mzima unatumia Tecno. Mwalimu anamwambia acha dharau. Kama ni pesa za nani? Za baba, sio zako. Sasa wewe soma ili uweze kupata nini? Za kwako. Akiwa form 2, kabla hajamaliza mitihani ya form 2 ya taifa, baba yake akaumwa ghafla na kufariki. Kilichotokea baada ya baba yake kufariki, baba zake mdogo wadogo walimtoa hapa shuleni kwa sababu baba yako alikuwa anakudekeza sana na kulipia hela nyingi. Wakamweka kwenye shule huko za kulipia hela ndogo. Kwa maisha yake yaliharibika kabisa baada ya baba yake kufanya nini? Kufariki. Lakini alikuwa na dharau kupita kiasi, na ikawa ni mtihani kwake kweli kweli, sababu hajazoea hayo maisha ya shida na ya dhiki. Akawa anatamani kujiua, anatamani kuacha shule kabisa, asisome kabisa, sababu hawezi kwenda kusoma katika hayo mazingira. Kuna siku akaja kuja kuchukua dokumenti zile za uhamisho, akaenda kwa yule mwalimu ambaye alimdharau kwenda kumtaka nini? Kumuomba msamaha, kwa sababu amejikuta ndani ya muda mfupi maisha yake yamebadilika kabisa, na subira kwake ikawa ni msamiati mgumu. Unatakiwa kuwa na subira. Anasema rahisi kusema tu bwana, lakini subira ni nini? Ni ngumu. Kwa kama wanadamu, kama Waislamu, mitihani katika maisha ni kitu cha nini? Cha kawaida. Kwa tunapaswa kuwa na subira. Nyinyi ni wanafunzi, wakati mwingine unaweza uka expect kufaulu vizuri, alafu matokeo yakaja ndivyo sivyo. Unatakiwa uwe na subira. Kinyume chake ndio unakuta mtu anafanya vitu vya ajabu. Kisa nini? Amefeli. Nakumbuka sijui mwaka jana ule kuna mwanafunzi alipata 0 akajiua. Hata kwenye vyombo vya habari alitangazwa. Matokeo yametoka, sijui alikuwa ya form 6, kapata 0, akaamua kujining'iniza. Nakumbuka incident moja iliwahi kutokea wakati nikiwa matron katika shule ya Kunduchi Girls. Siku hiyo naenda msikitini, subira kwenye ibada ngumu. Naenda msikitini nakuta wasichana wachache, yani safu sijui tatu tu, wakati kawaida msikiti unajaa wote. Sema hawa viumbe leo wako wapi? Wamejazana bwenini huko. Naenda bwenini wananiambia, madam, tuna dharura. Nikamwambia nyote nyinyi mna nini? Mna dharura. Kweli? Nikamwambia leo siwaachi. Ninawakagua wote. Njooni uingieni mle dining hall, nataka niwakague mmoja mmoja kama kweli mna dharura kweli. Sasa wakaanza kukimbizana huko ndani. Kumbe kule kukimbizana kule walikuwa wanataka kufanya ghish. Subira imewashinda katika ibada. Walichokifanya bwana, wakaenda kuchukua pedi, wale ambao walikuwa wamedanganya kweli, wakatia tomato sauce. Sasa wajisemeavyo wenyewe, za mwizi 40. Haraka haraka ile, baadhi badala ya kutia tomato sauce wakatia chili sauce. Sasa just imagine, uchukue pedi utie chili alafu uweke kule mahala, habari yake inakuwaje?
Sasa wamekaa pale, mimi nataka niwakague, naona kuna baadhi ya watu wanacheza ngoma isiyopigwa. Chini hapakaliki, juu hapainuki, mara amesimama, mara amekaa, mara ametembea, mara amerudi. Kwani nyie mna nini? Akasema madam, bwana ngoja mimi nikwambie ukweli. Yaani humu wengi hata hatutaki, yani wengi tumefanya ruhushi. Tumepaka tomato kwenye nini, lakini mimi nina wasiwasi nimetia chili. Kwa naomba madam, yani ninawashwa balaa. Nikaambia jamani, swala ambayo hardly inachukua dakika hizi 5 inakufanya kwenda kuchukua chakula kuweka sehemu nyeti kweli? Huko ni kukosa subira katika nini? Katika ibada. Na hii shida ipo sana kwa wanafunzi, especially mabinti nyinyi. Kuna watu wanaswali bila ya udhu, kuna watu wanaswali rakaa moja badala ya 4. Yaani anachelewa kufika msikitini. Akifika msikitini anakuta imamu yuko rakaa ya 3. Anaunga ya 3, anamalizia ya 4, wenzio wakitoa salamu na yeye anatoa salamu. Huko ni kukosa subira katika kufanya ibada. Ibada nyingine inahitaji subira sana ni ibada ya funga. Watu wengi especially nyinyi wadogo wadogo mnafanya cheating kwenye kufunga. Anajifanya mtu amefunga, anavizia mama hamuoni, anachukua chakula anafanya nini? Anakula. Alafu anajifanya mjanja, anapaka sijui nini kwenye mdomo uonekane mdomo umekauka. Anamdanganya mama, anasahau kwamba yuko Allah ambaye jicho lake yani halifichwi na kitu chochote. Kwa hiyo sehemu ya pili inayohitaji subira na uvumilivu ni subira katika ibada. Kuswali kunahitaji subira, kufunga kunahitaji subira, kuvaa stara kunahitaji nini? Subira. Mwenyewe umevaa stara yako, mtu anaanza kukwambia hata upendezi. Ai, umekuwa kama vile mzee vile. Basi na wewe naye unaanza kujiangalia kwenye kioo, lakini kama kweli vile. Aliyekwambia nani kama ukivaa ushungi unakuwa mzee? Lakini mtu anadanganywa na anadanganyika. Matokeo yake anapunguza stara na anaacha kujistiri. Kwa uvumilivu ni kitu muhimu sana kwa Muislamu na ni katika sifa muhimu ambayo Muislamu anapaswa kujipamba nayo. Lakini uvumilivu vile vile unahitajika katika kuwavumilia watu wengine, kuwavumilia binadamu wenzio unaoishi nao, kuanzia wale unaoishi nao nyumbani na wale unaoishi nao shule. Mnakwenda shule, mnakutana wanafunzi wa aina tofauti tofauti. Kila mtu ametoka kwao, kila mtu ana malezi yake, kila mtu ana tabia yake. Umo ndani kuna wengine wezi, umo ndani kuna wengine wachoyo, umo ndani kuna wengine wana roho mbaya, umo ndani kuna wengine wana matusi, umo ndani kuna tabia za kila aina ambazo zote unakwenda kuishi nazo. Bila ya subira huwezi. Unahitajika kuvumilia mapungufu na madhaifu walionayo watu wengine, la sivyo utakuwa unagombana na watu kila siku, sababu kila mtu ana madudu yake. Huyu ana hili, huyu ana lile, huyu ana hili, huyu ana lile. Lakini subira nyingine inahitajika katika kuomba. Unaomba dua kwa Allah Subhana wa Ta'ala. Mara nyingi tunakosa subira katika kuomba. Unataka majibu ya tit for tat. Unataka uombe leo upewe leo. Usipopewa majibu ya haraka unaweza kusema yani mimi naomba lakini hata sijibiwi. Huyo unayemwomba shoga yako. Unayemwomba ni Mungu ambaye yeye ana namna yake ya kujibu. Yeye ana muda wake wa kukujibu. Yeye anaangalia kupe nini. Je, ulichoomba kinakustahiki? Je, ulichoomba ni kizuri? Je, ulichoomba kina faida na wewe katika dunia yako na akhera yako?
Kwa Mwenyezi Mungu anakupa unachostahiki, hakupi unachokitaka. Kwa hiyo ukaomba chengine ukapewa chengine. Unatakiwa kama muumini, kama binti wa Kiislamu uwe na subira katika kumuomba Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa hiyo ni sifa ya tatu, ama ni kipengele cha tatu cha tabia njema ambacho kama mabinti wa Kiislamu tunapaswa kujipamba nacho. Ama kipengele cha nne ni huruma na upendo. Uislamu umehimiza sana kupendana na kuhurumiana. Uislamu unawataka kama Waislamu tuwe na mapenzi baina yetu na tuhurumiane sisi kwa sisi. Huruma ni kitu kipana sana, na muumini anatakiwa kuwa na huruma na binadamu wenzie, lakini awe na huruma hata na viumbe wengine wasiokuwa binadamu. Uislamu unatutaka tuwahurumie wanyama, tuwahurumie wadudu. Lakini leo unamkuta mtu anamkuta mdudu anajipitia zake njia, hana hata shida na yeye, basi anamkinda na mguu ti. Kuna mtu akimuona tu sisimizi huyo anakatisha, kashamdakua ding. Hana huruma na viumbe wenzie, yaani yeye ni kuwaua kwa kwenda mbele, hata kama hawajamfanya kitu chochote, hata kama hawajamkosea jambo lolote. Unakuta mwingine anamkuta kuku anatembea tu, kashamtia teke ti. Anamkuta paka mwenyewe anapita zake, kashamdukua du. Hiyo si katika tabia ya Kiislamu. Tunapaswa kuwahurumia viumbe wengine, wakiwemo wanyama, wakiwemo wadudu. Sio tunawatesa, sio tunawaua wakati wao hawajatufanya sisi kitu chochote. Lakini tunapaswa kuwa na huruma kwa wasiojiweza. Tuwe na huruma kwa vilema, tuwe na huruma kwa wagonjwa, tuwe na huruma kwa mayatima, tuwe na huruma kwa maskini, tuwe na huruma kwa wajane na wengine wote ambao Mwenyezi Mungu hajawajaalia kama alivyotujalia sisi. Wale wanaitwa less privileged. Mwenyezi Mungu amewapa mtihani. Kwa mfano, yatima kaondokewa na mzazi wake au wazazi wake wote wawili, tunapaswa kuwahurumia. Wakati mwingine unasoma shule, una mwanafunzi mwenzio kafiwa na baba na mama, hana mtu hata wa kumpa shilingi 100 ya kuja kununua muhogo shuleni. Alafu wewe mzazi wako mashallah anakugaia 1000, 2000 ya kwenda kula shule. Hebu muhurumie na huyu mwenzio ambaye ni yatima. Ukinunua miogo 5, mpe japo miwili, we ule mitatu. Jambo hilo lina malipo makubwa sana mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala. Mimi nakumbuka nikiwa A level tuliwahi kusoma na binti ambaye alikuwa amefiwa na baba na mama. Yule binti sisi tulikuwa hatujui kwamba alikuwa anatoka nyumbani kwao Ilala, anakuja kwa miguu mpaka shuleni. Sisi tulikuwa tunasoma Tambaza. Alikuwa anatoka Ilala Bungoni mpaka wapi? Mpaka Tambaza. Tumekuja kugundua kashakaa yani kashasoma miezi 6. Sasa kawa anachelewa, saa nyingine anachelewa. Mbona wewe unachelewa kuja shule kila siku? Ndio siku anasema mimi nakuja kwa miguu, sina nauli. Tukajiorganize sisi wenyewe tu pale darasani kwetu. Ikawa kila siku tunachangishana, tunampa na yeye hela ya nini? Hela ya nauli. Na ikifika break time tunakwenda naye break pamoja, tunanunua chakula kwa pamoja na yeye tunakula naye. Mpaka tukamaliza naye form 6. Alhamdulillah akafaulu vizuri, akaenda zake university na sasa hivi ana kazi yake nzuri kabisa. Tunapaswa kuwa na huruma kwa wenzetu ambao Mwenyezi Mungu hajawajalia uwezo kama ambao sisi Mwenyezi Mungu ametujalia.